Yeye atakuwa anaswihi kwa lugha ya kwetu. Lakini vile vile lingine tutaongea kwenye majumuisho. Huku tunahitaji basi kama mnatafutia mtendaji, sio kwamba huyu hatoshi, lakini mtendaji wa kuchakalika. Yaani tukichaguana tu kwa sababu mtoto wa kisiasa, hiki kijiji hakiendi. Yaani niwe mkweli kabisa, kwa sababu hiki kijiji kina mtendaji tu. Ukitaka kama mtendaji anaumwa au amepata dhara, lazima umchukue mwalimu mkuu. Mwalimu mkuu huyo sasa hivi ana shule hizi. Hii hajapata usajili lakini anacheza na shule hizi. Maana yake ataitwa kwenye vikao vya ODC, ataitwa kama kikao cha jana, huku hakuna. Hilo ni ombi tuliona nimechomekea kabla hujasema, lakini na sisi kwa sababu tunaona baba yetu umekuja wa halmashauri na wataalamu, na imani ukikaa ukitafakari unaweza kukionea huruma kijiji.
Sawa, labda sisi kwamba mimi nimekuja na wenzangu na wataalamu wangu, tunayo afisa elimu msingi, naomba tujitambulishe. Vifaa vingine vinaweza vikawa vinaharibika. Sasa kwa maana ya thamani yenu kwa vifaa mlivyo navyo sasa hivi, vifaa gani vifaa gani?
Maana tofali zinatosha mpaka kufikia linta.
Ziko ngapi hizo?
Zote hapa zilikuwa ziko 3,000. Kwa maana kwa tathmini kwamba zitafika kwa linta.
Na tathmini yake inafanana na hilo, maana yake ya kwanza kwa tathmini mifuko imetosha. Kwa tathmini hiyo inaweza kafikia kwenye hiyo lenta.
Na nashindwa kusema inafika wapi kwa sababu sasa ni mambo ya kitaalamu, lakini sisi tulikuwa tunachukua zile anapotuambia afu tunavitekeleza. Sasa kama ilifika hivi hapo haijafika, sina hakika kama kule atakuwa amefika kwenye mahesabu.
Lakini mwenyekiti, labda na sisi tusaidie, kwa sababu amekuja ngazi ya wataalamu. Tunafanya kazi kama timu ngazi ya vijiji, kata na halmashauri. Vifaa vipo, lakini na huyu fundi mbabaishaji. Yaani tu wa kweli kabisa. Sababu mimi bahati nzuri niwe mkweli. Mradi unafanyika kwenye kata yangu huwa napendaga mainjinia wao wasimamizi. Na ndio maana leo hata ukienda maeneo mengi tunashirikiana na mainjinia. Lakini huyu fundi hata jana tulimpigia simu aje, lakini kakwepa. Yaani huyu kakwepa kwa sababu tushaanza sisi wenyewe tushafanya ziara. Yaani ukicheki jengo lenyewe lilivyo, maana injinia hatushauri. Walifika hapa. Mimi jengo langu ndani ya kata nataka injinia lazima afike. Hivi mnavyoliona hili jengo, injinia alifika? Yaani hili jengo walikague liko vizuri? Sababu hata sisi mtuhukumu, lakini ili kitu kipatikane kiwe bora.
Hapa engineer tusaidie.
Hapa sija mwenzangu huwa anakuwa na ziara zake pia kutembelea huko.
Yaani ushauri unavyoliona hili jengo liko bora. Maana tukiondoka hapa hata tukiongeza nguvu ya kujenga, tusije baadaye tukahukumiwa. Jengo hili unavyoliona liko salama?
Sijajua huku chini, maana ukitaka kujua usalama wa jengo ujue hata
Ndio maana tuko site ili wewe kama injinia lishajengwa hili jengo limefikia hapa.
yes.
Zunguka utuambie kama liko salama, basi sisi tutapambana kuhakikisha hatua nyingine hiyo nani. Lakini tunataka kwa sababu mmefika leo, maana na moja changamoto kubwa mainjinia wachache. Nashukuru tumeongezewa mmoja ili alione ili kama liko salama basi sisi tu nani.
Yaani ni vigumu kujua kama liko salama kwa sababu huu ni msingi. Msingi pia tunaangalia chini wameendaje. Ndio maana sisi katika ujenzi huwa tunaenda hatua hadi kwamba huu udongo
Mwalimu, wakati najenga engineer alikuja wakati na mwaga zege.
Wakati mwaga zege hakuja, ila wakati wa msingi alikuja.
Wakati wa msingi alikuja. Okay.
akapitisha, tukaambiwa endelee.
Sasa tuendelee.
Na wakati wa kutoka kwenye zege kupandisha,
Wakati wa kutoka kwenye zege kuja kupandisha hakufika. Kwa bahati mbaya na mimi kipindi kile nilikuwa sipo, nilikuta ameanza kujenga. Wameanza kujenga nikiwa likizo, nilikuwa niko Mtwara.
fundi mmemlipa shilingi ngapi?
Tumeambiwa 400,000, shilingi 400,000
Mmemlipa makubaliano yenu kiasi gani?
mpaka akifunga bimu ni shilingi milioni 1.
Milioni 1. Kwa kuwatia hasara, mkataba wenu unasemaje? Kwa sababu amekutieni hasara kununua vifaa vichache, wakati yeye ndio mtaalamu kwamba sisi tunataka tukununulie, sisi tunayo hela, tunataka tujengee majengo yetu haya. Kwenye mkataba mmeweka kipengele hicho.
Kwa bahati mbaya tukuweka.
Kwa hiyo ni hasara kwenu nyinyi, yeye hana hasara. Sio fundi.
Pamoja na huko fundi maana yake pia si anakuwa na kwamba sisi tufanyie tathmini yetu tunahitaji vifaa kadhaa. Sawa? Maana yake nikinunua vingi zaidi sana umenitia hasara. Na nikinunua pungufu umenitia hasara. Yaani angalau upungufu uwe kati ya 1, 2 au kuzidi kwa kiasi hicho. Fundi kinachonichelewesha kufanya kazi hapa ni kwa maana pesa au tatizo yeye fundi mwenyewe tatizo.
Tatizo ni simenti.
Tatizo simenti. Mifuko mingapi anaposema kwa sasa?
Anasema mifuko 50 itatosha kufunga bimu.
Mifuko 50. Injinia ni sahihi.
Inaweza ikafika 60 lakini inatosha, ni makadirio hayo
Kwa maana kujenga mpaka kufikia kwenye bimu.
Kwa maana kwamba mfuko mmoja unaweza ukajenga tofali 40 hadi 45. Kwa hiyo tumepiga hesabu hapa, inaweza ikahitajika mifuko 66 kumalizia hizo tofali 3000.
Yaani 3,000 wanasema pamoja na hizi zilizojengwa.
Pamoja na hizi. Kwa hiyo tutatoa hizi alafu tuangalie, basi inatosha 50 hapo.
Bado angalia huku nyuma.
Jengo ya nyumba.
Lazima ijengwe mpaka huko nyuma.
Mabanda huko.
Inatakiwa mifuko kama 80.
Kwa tofali ngapi?
Yaani umaliziaji kwa sababu hizi zinalindwa.
Tumeambiwa sisi watu tumeambiwa tutajenga kwa tofali 3,000. Yaani kuanzia hizi na hizi mtafika huko.
Sasa naomba tuanzie hapa palipoishia, tuangalie, mnipe zoezi kwamba imebakia material kiasi gani, tujue tunaenda tusirudi nyuma tena kwa
Hapo hapo sasa.
Kijiji kimejipangaje namna ya kupata mifuko 50? Kwa sababu fedha zilizofanana na hizi tulitoa na maeneo mengine, watu wamefika kwenye usawa wa linta. Sawa sawa? Ambao nyie mlitakiwa mfike kwenye linta. Lakini kwa maana nataka kuniambia kuna material mengine mmenunua zaidi.
Hapana, matirio yote ambayo kwa mfano kwa maana ya mawe, kwa maana ya kokoto, kwa maana ya nondo, kwa maana ya mbao, vitu vyote vimetosheleza.
Vipo mle.
Mle si kuna mbao na nondo tayari.
Nondo na mbao ndio siku mle.
Mbao waliazima nani, hatuwezi kuzipata pale mbao kwa sababu kipindi wanasuka kule linta zahanati waliziazima. Kwa hiyo zipo kule. Hapa zipo nondo.
Jenga matundu 6 kwa shilingi milioni 5 kwa kusaidiana na nguvu za wananchi, na mheshimiwa diwani amekuwa ni mtu muhimu sana katika ujenzi wa choo kile. Kwa hiyo tumebakiza shilingi milioni 5 ambazo tulijaribu kuwasiliana na mheshimiwa diwani mwenyewe wa kata hii kuwa angalau hiyo hela itusaidie kuweza kukamilisha jengo hili, lakini alitoa mawazo akasema kabla ya kuzipeleka hizo hela tusije tukaja tukaonekana kuna upigaji wa hiyo hela, ufanyike tathmini ya jengo ilipofikia ili tujiridhishe na mhandisi mwenyewe ajiridhishe kuwa hiyo milioni 5 tukiileta hapa, kwa sababu iko kwenye akaunti ya shule, je, itaweza kumaliza? Mheshimiwa diwani alisema hiyo milioni 5 itoshe ili ikiwezekana mwalimu aweze kuhamia hii nyumba, kwa sababu shule hii tunategemea kuwa nadhani kwa mwisho wa mwaka huu iweze kuweza kupata usajili. Kwa injinia alivyokubali hapa kuwa afanye tathmini, tunaomba afanye tathmini mapema haraka ikiwezekana, pengine hata kesho, ili aweze kutukabidhi, ili turudishe kwa mheshimiwa diwani wa kata husika, ili aweze kulizia na wananchi wa huku, ili ziweze kuweza kufanya kazi hapa. Ila tunahitaji na nguvu za kijiji ili kuweza kukamilisha. Ukiangalia milioni 5 na tulipofikia hapa, sidhani kama inaweza ikatosha, kwa sababu huwa tunasema 30% katika mwongozo wa serikali wanasema 30% inatakiwa ichangiwe na jamii husika ambao ndio wenye shule. Asante sana.
Mwalimu mkuu wa shule aliyoko kule.
Rubaya.
Maana yake yeye ndio anafundisha, si ndio?
Ni kweli mwenyekiti,
Mna mpango gani juu ya mwalimu kupeleka?
hii swala la mwalimu mkuu alishaleta pale ofisini na tumejadiliana, hata leo tulikuwa kwenye kikao asubuhi ili kuwezesha, tunasubiria hela ya P4R. Nadhani mheshimiwa mwenyekiti unaifahamu hii hela huwa inaleta kwa ajili ya msaada wa walimu. Tumeshazingatia kuwa shule mojawapo ambayo hiyo hela ikishafika basi ifikapo mwezi wa 4 kama hizi hela zitakuwa zimeshafika, basi watapata mwalimu mmoja au walimu wawili katika shule hii. Kwa sababu hata kule Rubaya bado kuna upungufu wa walimu. Yaani katika shule zetu kata ya Msoga bado kuna upungufu wa walimu. Kwa hiyo tutajaribu kuna 10 zaidi tupunguze hata mmoja mmoja ili kuweza kufikia shule. Kwa hiyo hii tayari ishaitoka.
Sasa mwalimu sasa kama mtendaji wa kijiji, Kijiji chako mmejipangaje kuchangia nguvu kazi na kuendeleza ujenzi? Kwenye akaunti na shilingi ngapi ya kijiji?
Kuna milioni 15.
Milioni 15 ya kijiji.
Nimeona bank statement ambayo mtendaji wangu alitoa mwezi Juni,
Hiyo 15 mwenyekiti, hiyo 15 labda tutoe ufafanuzi, ni kwa ajili ya zahanati kule, kwa sababu kuna hela yetu imebakia
mwezi Disemba, milioni 15.
Alitumiwa kwenye akaunti ya nini?
iko kwenye akaunti ya serikali ya kijiji.
Sasa
Labda tukae tu tuangalie mchakato, ila tu nikuthibitishie, yani sisi tunachotaka cha kwanza, mimi ninachoomba kwamba mtaalamu injinia kama anavyosema akae chini, lakini aikague ili jengo, akisema kwamba hapa halina matatizo, halina kasoro, sisi tutatafuta mbinu yote ya kuendelea na ujenzi kwanza kabla hata hiyo milioni 5.